Hello.
Habari asubuhi.
Salama sana.
Mbaruk Mwalimu hapa nakupigia simu nikiwa Radio Maisha na niko na MCA Tricky.
Yes.
Tumeona jumbe yako ya KesiMashinani.
Exactly.
Unasema umeoa lakini mama amekuwa akikunyemelea wakati bibi hayupo.
Yes.
Nazungumza nani kutoka wapi?
Okay, naitwa Toya.
Naam.
Yes, natoka Kisumu, natoka nini? Kilifi.
Kilifi.
Kilifi, yes.
Kilifi mambo gani?
Mambo mzuri sana.
Kabisa kabisa eh?
Salama sana.
Nashukuru pia sisi studioni tuko fiti.
Ehe.
Tumeona tukupigie tubonge na wewe hii story. Sasa uko mahali tunaweza ongea?
Tunaweza ongea?
Ah.
Kilifi uko mahali gani?
Kilifi Mnarani.
Mnarani eh?
Eh.
Hebu tueleze ni kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen pale nyumbani.
Okay, nimeoa 2015.
Naam.
Mhm.
Nimekuwa na bibi yangu but kuna venye nilikuwa nikiwa peke yangu, maybe kama nimerudi vile wife ametoka,
Naam.
Mhm.
unapata sasa huyu mama anakuja sasa, but sasa anakuja anajibaiba, maybe ile nabadilisha ndani, anakuja na anakuja akiwa naked, unaona.
Uh-huh.
So kuna venye nimekuwa nikijaribu najikataza nakataa kabisa, but ananilazimisha.
Tunazungumzia mamako mzazi ama mama mkwe?
Si ni mama, si tuko kwangu kwetu.
Mko kwako.
Kwetu, eh.
Kwa hiyo ni mamako.
Eh.
Ai. Ai wewe, wewe, wewe.
Eh.
Wewe uko sure?
Sina kwambia ukweli.
Kaka uko na umri wa miaka ngapi kwanza?
Mimi niko 27, niligraduate 2019, but kuna venye nilikuwa nimeoa nikiwa nasoma nikiwa na bibi.
Ulifanya course gani?
Mimi nimefanya Bachelor of Arts in Sociology.
In sociology.
Exactly.
So ilianza lini? Hebu twende polepole jamani. Hii ni kesi nzito sana hii.
Baruk.
When did it start?
Hii maneno kufikia sasa iko na kama miaka 5 hivi. Juu ilianza after nimemaliza form 4.
Ehe.
Mhm.
So kuna venye alikuwa juu mzee akwangi karibu,
Ndio.
Mm.
anafanyanga mbali, anafanya kazi Uarabuni. Sasa kuna huwa kuji na sisi tuko watano.
Ehe.
Sasa mimi ndio huwa tunakaa pale, my sister pia mwenye ananifuata akae hapo around, sasa anakaa pale kidogo.
Ehe. Kwa hiyo nyote mnaishi kwenye boma moja pamoja na mke wako.
Sasa tunakaa pale, sasa tunajua Wagiriama wanakuanga tu within.
Ehe.
Aha.
Sasa tumekuwa tukikaa pale, but sasa kuna venye alikuwa anakuja mara ananiambia sijui oh, babako kuna venye siku hizi amebadilika sijui nini. Sasa unajua mi siwezi ingilia mambo na wazazi. So kuna venye alikuwa anakuja analeta complaints, alafu sasa mimi pengine dada akikuja namwambia sasa kama nyinyi hamuelewani, nataka si tufanye aje?
Mhm.
Mhm.
Inastahili nyinyi muelewane, ndo na sisi at least ndio tupate direction ya kuwa na sisi tunaweza pendana pia kama ndugu. Sasa kama nyinyi mnajitenga, na unajua the moment mtoto akiegemea kwa mzazi mmoja,
Ndio.
Mm.
yule mwingine anaweza feel like kuna upendeleo mwingine, ama anaweza chukulia we ni wa mama ama we ni wa baba, alafu anaweza gawanya hata watoto, unaona.
Right. Mhm.
So nikamwambia mimi kama kijana mkubwa, kwa sababu mimi ndio first born,
Naam.
Mhm.
nikamwambia that is not the right way ya kufanya. Nyinyi kaeni chini mtatue shida zenu, unaona.
Ndio. Hebu tuchoree taswira, ilianzaje na alifanya nini hasa ambacho pengine kilikufanya mpaka ukaingia kwenye mapenzi na mamako mzazi?
Aha.
Okay, mara ya
Naam.
Mm.
kwanza mimi nilikuwa wife alitravel, alienda kwa bara because si wa huku ni bara. Sasa tulipatana campus.
Ehe.
Sasa yeye huwa kuna venye tunakaa, alafu pengine anaenda kwao, but wazazi walikuwa wameshamjua, unaona.
Ndio. Ehe.
Sasa ile time alikuwa ameenda, sasa si mimi niko nyumbani nakaa peke yangu.
Ehe.
Sasa unapata inafika time sasa mimi niko kwangu nimefunga, niko kwa room yangu, niko huko, maybe niko na shughuli zangu, but sasa unapata anakuja huko.
Ndio.
Sasa akikuja huko anajifanya huko anataka tuongee, and then hiyo state yenye yako hayuko vizuri.
Mhm.
Sasa mimi sasa ninashangaa sasa nitafanya aje?
Ako kwa state gani pengine?
Sasa unapata maybe ilikuwa ni jioni, tumekula tumemaliza. Sasa mimi nimekuja kwangu, I'm preparing to sleep.
Naam.
Mhm.
Sasa yeye maybe huko nimemwacha, alikuwa maybe ako kwa moto huko anaota moto, amemaliza sasa amejifunika ile leso, amejifunga hivyo.
Mhm. Ndio.
Sasa anakuja huku, anakuja ananiambia sasa bibi yako alienda, sasa sana ananiletea hizo
Na wewe alipofanya hivyo ulifanyaje?
story.
Hii.
Sasa mimi alifanya hivyo, mimi nimekuwa nikijaribu kuseek advice from my friends. Nikaendea hadi kwa mnini ingine huku wale
Hiyo siku alivyofanya hivyo, wewe ulireact aje?
Hiyo siku,
venye alireact hivyo, nilimwambia sasa, nilimwambia mimi nakutokea, mimi natoka, hizi mambo mimi sitaki, because alikuwa nilitoka, yes, nilitoka nikaenda.
Ulitoka?
Kaka nikuulize.
Halafu?
Nyata.
Sasa venye nilitoka nikaenda, day two tena akakuja tena.
Ehe. Ndio.
Akaniambia, wewe mbona nikikuja huo unatoka, kwa nini?
Ehe.
Ama unadhani mimi chenye bibi yako anakupea mimi siwezi nikafanya?
Huyo ebu kaka Mbaruk, acha niulize hii swali moja.
Mama mzazi? Ehe.
Kaka, huyu ni mama yako mzazi ama ni mama wa kambo?
Ni mama yani sieti amenizaa kabisa, yani ni amenilea.
O, ni mama wa kukulea.
Oh.
Ni wa kunilea,
Ni mke wa babako.
amemuoa sasa, alikuja
Ehe.
Ana umri mgani?
yeye kona almost 40.
Almost 40.
Almost 40.
Akona 40, yeah.
Lakini mzae yuko Uarabuni.
Yuko Uarabuni. Sasa yeye ni second wife, but yeye ndo amenilea
Kuna kitu chochote ambacho ushafanya na mamako?
yeye.
Wewe kuna kitu chochote ambacho ushafanya na mamako?
Sasa yeye amekuwa akiniforce hivyo. Sasa kuna siku alikuja
Ushawahi soma katiba ya mamako?
alikuja kaniforce
Alikuforce na ukafanya mara ngapi?
kama mara 4 hivi.
Mara 4. Huyu ni mzazi ambaye amekulea tangu uzaliwe. Mamako mzazi yuko wapi?
Yeye anakaa huko huko Kilifi.
Mamako mzazi pia anakaa huko? Mnakaa boma moja?
Hapana, yeye anakaa kwao huko.
Anakaa kwao.
Wa?
Juu aliseparate. Sinakwambia huyu ni wa kambo.
Oh, aliseparate na babako.
Sasa yeye hapo hapo. Sasa huyu pia kuna venye alikuwa na wana. Yule wa kwanza hataki kuolewa bibi.
Toya.
Sasa akaenda akabaki na huyu mwingine.
Ehe.
Sasa huyu mwingine venye alikuja pale.
Ndio.
So kuna venye alikuwa analeta hizo, nikikuja pale anakasirika, nikikuja na wife pale anakasirika.
Ehe.
Sasa akaanza kuleta hiyo behavior.
Ndio.
Mpaka sasa ikafikia time ikakuwa hivyo sasa. Ilikuwa
Mara mwisho kusoma katiba mamako ni lini?
Ilikuwa
Ilikuwa Dek. Juzi tu.
Dec December 2019.
Kwa hiyo unalima kwenye shamba la babako na hakuna kitu unahisi moyoni.
Sasa ndio nimekuwa inaniuma sana because nikijaribu nawaambia mimi nitakuishia wazee.
Okay.
Ananiambia, nawaambia mimi sasa itabidi kitu mimi siwezi because kuna ananifikia kwa nyumba unapata hata mimi nimelala
Toya. Hizi mara 4 zote ambazo umesoma katiba, umefosiwa zote ama kuna wakati mwingine ulibidi umegive in na ukawa willing kufanya?
Sasa pata unalazimishwa
Ehe.
mpaka sasa ikabidi sasa huna namna uingie. Unaona? So baada
Anakulazimisha aje? Anakushika kwa nguvu ama anakuwekea dawa? Unajua, hebu funguka tueleze.
nikwambie hivi.
Ehe.
Sasa mfano kama wewe sasa umeenda umelala. Unajua hiyo mlango ya ndani haina, huwezi funga kwa ndani, ni mlango tu watu. Sasa hiyo mlango unafunga. Sasa venye nafunga mtu anakuja ndani, wewe umelala kabisa. Na mtu anaingia kwa hiyo bedsheet yako yenye umejifunika, ukishtuka mtu ako hapo.
Sasa unataka tukusaidie vipi ndugu yangu? Manake hiki unachofanya si kitu cha kawaida.
Sasa nimekuwa najaribu ku take advice kama pengine nifanye aje, because nimekuwa namwambia mimi sasa hii kitu mimi nitaita watu niwaambie, because naona si vizuri.
Okay.
Hata mzazi akijua pia my father italeta bad picture, na pia atakuwa ameniharibia, hata maybe my wife anaweza niacha because I'm intending to have a family here.
Mke yako anajua?
Sasa ajui, hata nikimwambia maybe anaweza kasirika.
Mke wako hajui. Umeamua kwamba unataka kusitisha hiki kitu, si ndio? So it's high time uzungumze na uset kila kitu jinsi inavyotakikana. Sawa sawa? Anaitwa nani?
Anaitwa Kavumbi.
Kavumbi. Ni Mjiriama.
Ni Mgiriama.
Unataka kuongea naye wewe?
Mimi?
Ungependa kuzungumza naye? Okay, sawa, acha tumtafute kwenye line. Zuia. Toya.
Yes.
Nimejaribu kumpigia mama lakini hashiki simu. But I'll tell you one thing, eh? Wewe ni mtu mzima, Umekwenda shule, mzazi wako amekufundisha. Just respect your dad.
I'm respecting tu mama.
How do you even start sleeping with your father's wife? How?
Okay, wacha nikwambie venye ilikuwa.
Ehe.
Mimi si eti nilimlazimisha ama mimi ndo yeye ndo
Lakini you ought to have run very fast wakati ameanza kuonyesha dalili kwamba anakutaka.
Bro.
I have tried my kwa nikijaribu kabisa hadi nilikuwa nataka kutoka hapo.
Bro. Bro. Pale campus ulifunzwa unit inaitwa psychology. Huyo mama yako hajafunzwa psychology. Ukweli uongo?
Ukweli.
Nani anafaa seduce mwingine?
In fact mimi ndo
Inafaa kwa the other way round. There is no excuse kwamba ati oh mzazi alikuforce. There is nothing like that nonsense, bro.
Exactly. No, maze, na unajua Thoya, wewe umesoma, umesomeshwa, umeenda shule, umeenda campus, you graduated last year, right?
Wacha tukwambie tu ukweli. We ni mtu umesoma bwana. Yes.
Yeah.
Kwa nini unalala na mke wa babako?
You can't do that.
And your father is away, unajua amekwenda kukutafutia wewe ama kutafutia familia yenu. Yes, fanya hivi. You are married, right? Uko na mtoto ama huna mtoto?
Bado sijapata.
Bado hujapata. Sasa imagine uje upate mtoto wa kiume, alafu ukosane na mke, God forbid, kisha uoe mke mwingine, alafu huyo mtoto alale na mke wako. Utasikiaje?
Alafu mtoto akiulizwa aseme alifosiwa.
Alifosiwa. It doesn't make sense.
Very painful. Unajua huyu mama kuna venye
Tufanye hivi tu bro, badala ya story mob,
Maze, hakuna explanation ambayo
amekuwa
Tufanye hivi.
ita justify wewe kulala na mamako. Huyu ni kama mamako mzazi, na kama alikulea ni kumaanisha kwamba amechukua nafasi ya mamako mzazi. Unanielewa?
Mm.
For the respect of your dad, Wewe tumia akili ambayo umefunzwa pale campus.
Toya makosa sana.
Vitu ndogo kama hizi, kama unaangukia mtego kama huu na mitego zingine kubwa kubwa.
Exactly. Unajua yule ni mzazi na hey, mazee Thoya bwana.
Mbaruk, hii nimechoka.
Ah, such a disappointment. Aje sasa. Aje. My friend, just get out of hiyo nyumba ambayo mzazi wako amekuwekea. Get a life. Nenda kando sana, nenda uishi na mke wako. You have a wife. Si kwamba eti wewe hauna mke. My friend, unajua mwili wa mwanamume ni very weak na wewe umekaa tu unakuwa seduced mpaka una give in. My friend, huyu ni mama yako mzazi. Tumeelewana?
Mimi nimekuwa hata nilikuwa naishi mbali kabisa na hapo.
Sasa we waacha bwana. Hakuna kitu tutaongea tuelewane. We waacha bwana. Just respect your dad.
Yeah.
For the respect of your father, wachana na mke wake. Wacha. It's wrong. And you cannot justify that. Tumeelewana? Good morning.